Tunawatakia watahiniwa wote kila la heri kwenye mitihani yao. Tukiachana na taarifa hiyo, wanahabari kaunti ya Bungoma walipata nafasi ya kupewa mafunzo kuhusu upeperushaji wa habari kwa njia inayofaa kisheria. Mkurugenzi wa mafunzo na maendeleo ya vyombo vya habari chini ya mwavuli wa Media Council of Kenya, Victor Bwire, amekariri umuhimu wa waandishi wa habari kufuata sheria wanapotoa habari kwa umma. Mwandishi wetu Felix Wanjala anaangazia taarifa hiyo.
Mamlaka ya kudhibiti na kuchunguza utendakazi wa vyombo vya habari nchini MCK kwa kawaida hupeana mafunzo yanayohusu sheria za mawasiliano na kuelewa kwa habari ama kusambaza mitandaoni. Hatua hii huwasaidia wanahabari pamoja na wamiliki wa vyombo vya habari kufuata sheria.
To journalists just like there are other two people. And our
Mkurugenzi wa mafunzo na maendeleo ya vyombo vya habari nchini katika shirika la Media Council of Kenya, Victor Bwire, amesema kama vyombo vya habari na mwanahabari, sheria ya nchi ni lazima kuzingatiwa wakati wa shughuli za kila siku. Bwire ametilia mkazo wa kuzingatia haki za kibinadamu wakati vyombo vya habari vinaendelea na shughuli zao za kutafuta na kusambaza taarifa.
patriotism, national unity, human rights, human dignity, inclusiveness, good governance, protection of rights is important. That even as we write about others, we must also be aware.
Mkurugenzi huyu amezungumza haya akiwa katika kaunti ya Bungoma akipeana mafunzo kuhusu sheria ya wanahabari nchini. Miongoni mwa waliohudhuria warsha hiyo ni mkurugenzi mkuu wa runinga ya Tandao Bwana Robert Wanyonyi. Bwire amewataka washikadau wote katika sekta ya habari kuisoma katiba vyema, hasa vipengee vinavyohusu sheria ya habari na mawasiliano.
And we want to encourage you to read. Sio? Some of these things were brought in the new constitution, wengine wetu hatujazisoma. And that's why we are taking time. So it's a national expectation. In fact, in our performance contract, we must report what we have done. So the other thing we have said that we will do a summary of the chapter, Article 10 of the Constitution. We put in a poster and put in all newsrooms in the country so that journalists can quickly refer. We have done gender, we have done safety charter, so we do also a charter on national values so that people can easily. And why do we focus on national values as a people? That there are national interests, that Kenya as a nation, that will only be guarded if people respect some of these things we are talking about. Sure.
Kuelewa vyema sheria ya kutoa taarifa kwa umma kunasaidia uchumi wa nchi kukua. Haya ni kwa mujibu wa mkurugenzi huyo wa mafunzo na maendeleo ya vyombo vya habari. Bwire anasema wafadhili hutazama taarifa na kutaka kujua yanayoendelea nchini.
We must respect the rights of others. We must value that for us to change even our economic status, we must invest. How does this development come? We must package news in a manner that shows Kenya as an investment and a good destination for investors who can come and the investment is protected. Governments cannot provide employment for all people. In all world, governments are to provide good policy. Private investors invest to give employment to people. So that's what we are talking about, that we must. But we have a bigger role. And media also, look at yourself as small enterprises. We never look at ourselves as investors. So that if, for example, your TV station is based in Bungoma and you write stories that cause chaos in Bungoma, where will your reporters go to report from? So it also affects us as business people. Sure.
Bwana Bwire amewataka washikadau katika sekta ya habari nchini kutengeza vikundi ambavyo vitawasaidia kuwekeza katika biashara mbalimbali kwa mapato zaidi.
A number of us have pikipiki, and Teddy will be talking about financial literacy for journalists. When you get a little money, where do you invest in? We can never depend on newsrooms alone as a source of income. We must also, as journalists, start forming press clubs, start forming investment clubs so that we invest. You will not have the same energy you have right now ya kukimbia kwa boda boda una cover 10 events in a day. Sio? Utafika mahali kama sisi kitambi inakuwa kubwa, nguvu inaisha, you can only cover one. So, and what will happen to you? And many of the energy comes because kuna bahasha 10 umehesabu.
Mkurugenzi huyo amewataka wanahabari kuwajibika wakiwa kazini na kutoa taarifa zisizoegemea mahali popote. Amewataka wanahabari wawe balozi katika kueneza umoja miongoni mwa wananchi.
That we must start also changing how we relate and do our work. But most importantly, national values are important. I've told you other countries have what is called a Patriotism Act. Other countries, there are some things you can never do even as a journalist. You know? And there are other laws like national security and others. But under the national values, we need to have values as a country. Sio?
Felix Wanjala, mtazamo wa Dira, Runinga ya Tandao.